Bana, ni kama ulimwengu wa burudani umegeuka hivi, umekuwa ups and down. Yule ambaye ana uwezo wa kuzungumza jambo lolote wakati wowote na kwa nguvu zote, leo hii ni kama kibao kimegeukia kwake hivi. Haji Sunday Manara, kila uchao, kila siku mambo mapya yanajiri kutokana na matatizo ambayo yamejitokeza ya ndoa yake kati yake yeye pamoja na mke wake mdogo ambaye alioa hivi karibuni tu mwaka jana hapo, na ndoa yake kuzua gumzo kubwa sana. Sasa bana, ujumbe mzito aliyouandika mke mkubwa wa Haji Manara ambaye tunafahamu ni mjamzito kwa sasa na hakufanya naye hiyo safari ambayo inasemekana yeye na mke mdogo walikuwa nje. Mke mkubwa wa Haji Manara ameandika ujumbe ambao umemtoa machozi bwana Bugatti, bwana mwanamama Rubina bin Salum. Yeye kupitia kurasa yake ya Instagram ameandika kwamba kila kitu ni subra, na kuombea subra mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Usijaribu kumjibu yeyote kuanzia sasa. Endelea kuwa na kifua kipana na hili litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno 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 mno, na ndiyo maana neno lako kwa kila anayekutukana unaniambia tumwachie Mungu. Basi na hili mwachie Mungu, kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi. Yana muda basi, akahoji hivyo. Dunia hii ndiyo itaongea ukweli siku chache zijazo. Usijali abadan, endelea kujali familia yako na mambo yako tu. Acha haya yanayoendelea sasa. Acha, umesema, umejifunza, sasa inatosha. Fanya vitendo tu, mengine mwachie Allah. Nakupenda mno na nipo kwa ajili yako leo na kesho yake, my husband, akamtaji Haji Manara. Manara pale chini akaja aka comment akasema, nashukuru sana mke wangu na nimesikia neno lako, sijibu lolote, na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita na mimi nitaendelea kuhifadhi ya sirini na kupenda mke mwema. Huu ni ujumbe wa mke mkubwa kwa mume wake siku ya leo, baada ya mambo mengi sana kutokea yanayomhusu Haji Manara. Hii inakuwa si mara ya kwanza kwa mke huyu kujibu hekima. Inakumbuka siku mbili zilizopita Haji Manara aliandika Happy Relationship University to Us. Aliweka picha ya yeye na mke wake mkubwa ambako aliandika mkeka huu ni kwa Mairubi. Aliandika maneno mengi sana, labda nikupitisha haraka haraka ni case hukuyasikia na utajua ni kwa kiasi gani huyu mke mkubwa amekuwa akiendeleza hekima ambayo ameamua kuiweka kwa mume wake. Aliandika mkeka kwa Mairubi, akaweka alama ya love. Akasema 7 years toka nao toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai, siku ya tarehe kama ya leo, tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka, ni muda sasa. Nikawa kila siku nataka kukuona, lakini sijui nini kilichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora, mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima. Ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Passport yako imenawiri mihuri. Huna ushamba lakini hujidai. Una utu na utulivu. Una adabu na heshima. Una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali. Na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako ni neno sorry, halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndio kilimwengu hivyo. Mke mke mashallah. Hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kililah. Hata Qatar kulipotokea changamoto kidogo, ukanifata kuniambia samehe mme wangu. Sisi wanawake na samehe mume wangu, sisi ni wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo, lakini siku yetu sioni itakayotosha.
Na uwezo wa kukununulia ndege sina, maybe mkufu wa madini pendwa ya gold na kito cha Tanzanite iliyorutubishwa kwa Tanzanite, walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Umewaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno, mke wangu. Hata mtu akikukwaza mtandaoni hujibu my love. Una moyo wa mwanamke wa kizamani, umelelewa ukaleleka, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia, una nyota darling. Na kuomba nisamehe tena, binadamu kukosea ni maumbile yetu mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie life. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba, not in your brain. My posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habiti. Sorry and love you forever. Rubina bint Salum, wife Matilio. Hii haikuishia hapa, baadaye Ruby ndiye akaja kujibu ujumbe mzito kidogo pale chini ya ujumbe huu. So it's not the first time Ruby huwa anamjibu mume wake Bugatti kutokana na mambo haya ambayo amekuwa akiyafanya. Chini hapa katika lugha fulani adhimu akasema, hakika sitaacha kukuombea dua leo, kesho na siku zote mume wangu. Nakupenda sana na unajua kama nakupenda tena sana. Yote kwa yote tumshukuru Allah kwa kila jambo. Alhamdulillah. Furaha hidumu milele na milele. Tuje kuzikana Ruby inshallah. Uko Zanzibar, naomba uwe na amani na furaha zaidi na kuamini hani. Nipo kwa ajili yako. Nipo kwa ajili yako baba watoto wangu. Haji Sunday Manara. Nyie akaweka alama kulia akasema Allah Karim. Wengi sana wali comment kwenye post, I mean kwenye comment ya huyu binti. Of course wali reply wengi akiwemo Wema Abraham Sepetu, akasema hadi raha mashallah. Wengine wakafurahia sana, huku wengine wakimwambia Bugatti sasa una jambo la kujifunza, sidhani kama haya mambo yataendelea kujirudia. Cha ajabu leo tena yameibuka mengine mapya kabisa ambayo yanaweza kawa mazito kuliko hata yaliyojitokeza huko walikokuwa ughaibuni. Unajua ni mambo gani haya? Stay tuned na Hatua TV soon na kujia na bonge moja la ujumbe. Tunafahamu urafiki uliopo kati ya Bugatti na Diamond Platnumz, lakini je, unajua ni nini kinachoendelea katika sakata hili juu ya Bugatti pamoja na Diamond Platnumz? Stay tuned, yote utajulishwa hapa hapa. Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wanaruhusiwa kutoa mchango wako na kila aina ya maoni yako kupitia YouTube channel yetu Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia ku follow, I mean ku like Facebook page yetu ya Hatua TV. Ciao.